Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV katika 1 na 2. Leo nimepata bahati ya kufika Bungu katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kilele chake leo nimebahatika kufika sokoni. Mambo ya sokoni, soko la matunda, mananasi 500. Haya ni moja 500. Mmeona mananasi haya yote
Batubakije wete, batubakije wete.
moja 500. Na waona mnajichagulia. Kuna mafenesi bei gani?
Mafenesi 3,000
Mafenesi 3,000
3,000 mpaka 2,500.
mpaka 2,000. Mazungumzo tu. Sasa baba, tuzungumze na walimwengu, binadamu, ndugu zetu, kula matunda, umuhimu wa kula matunda kama haya, hususan haya matunda tunasema original kabisa, matunda ya asilia.
Matunda kwanza unajenga afya. Kama unavyoniona mimi mwenyewe muuzaji. Muuzaji ni mnene, muuzaji nina afya kwa ajili ya matunda, sio kingine, ni matunda. Wakati mwingine huwa chakula tunakiacha pembeni, tunakula sana matunda. Badala ya kula ugali mkubwa, sio tunakula matunda, tunapumzika, tunalala. Ndio maana unatuona tuna afya nzuri na Mungu anatusaidia tunakuwa vizuri kwa ajili ya matunda. Tunayathamini sana matunda.
Na matunda haya mnakuwa mnalima wenyewe au mnafanya?
Matunda tunalima kwa kiasi kidogo, lakini asilimia kubwa wanatuletea matunda wengine. Tunalima kidogo, wengine wanatuletea, wakulima wanatuletea, tunanunua, tunauza.
Zungumza na vijana kwenye kulima, kujipatia kipato kwenye kilimo.
Kilimo ni jambo moja ni zuri sana kwa sababu badala ya kukaa kijiweni, vijana na washauri waende shamba wakalime ili mradi waweze kupata kipato. Vipato vingi sasa hivi vinapatikana kutoka shamba. Shamba ndio kila kitu. Unapostiki shamba, basi mambo yako yanakwenda vizuri. Hayana shida kabisa. Tofauti na zamani. Zamani walikuwa sema wanalima wazee, lakini siku hizi vijana ndio wanayelima na ndio tunapata mafanikio makubwa kwa hiyo. Umeona vijana wengi sasa hivi baadhi yao wanapata mwamko mkubwa wa kulima na wanafanikiwa.
Asante sana. Nitakuja kwako, lakini ngoja niwaonyeshe matunda. Yaani hili ndo soko la matunda, ndizi kila aina, kila aina ya ndizi unazozitaka.
Kwa nini amkuta
Bila kusahau huku kuna maboliboli.
hapa boliboli?
Tino.
Tumetoka Dar es Salaam, hizi boliboli hazipo, lakini hapa kwa huyu mheshimiwa bwana huyu mkulima mbunifu,
Matunda kwa afya.
Utojogopa kuonekana ileo.
hizi embe hizi zina Bluetooth.
Tunawashauri watu wale matunda,
Ndio.
Usisubiri daktari,
sio daktari tu aseme una upungufu wa maembe mwilini. Tunatakiwa tule matunda kwa afya.
Unasikia jamani? Bila kusahau kuna mastafeli. Yaani hapa kuna kila aina ya tunda.
na inatakiwa ukija huku unabeba matunda ya kila aina, yaani kosa vyote, lakini sio matunda.
Maembe bei gani?
Unaona hili embe
Safi.
fresh kutoka shambani, halijapopolewa hili
Fresh kabisa. Lina ululu kabisa.
kabisa.
Ndizi.
Ndizi sukari za unga, passion za kisasa, tikiti maji.
Kuna mapeshe, tikiti maji, yani kwa kifupi jamani, Bungu ndio sehemu yenyewe, matunda yamesheheni.
Mananasi bei gani?
Mananasi hapa 500 kwa 1000.
Amesheheni kabisa, amesheheni.
Karibu. Chukua na haya makubwa haya.
Njoni mle matunda jamani. Hapo sasa kwenye ndizi. Achaneni kula ugali na wali. Haya bei gani?
Haya ni 3,000, hapa ni 2,000.
3,000 moja. Lakini ukitaka mengi unapunguziwa.
Na unapata chini ya hapo. Unapunguzia.
Huyu ana mapacha.
Huyo ana mapacha watatu. Ana mapacha watatu.
Jamani, Mungu ana mambo yake.
Sasa kwa upande wako na wewe sasa zungumza na vijana kwenye swala zima la kilimo, kujiwekeza kwenye kilimo ili wapate uchumi wa kijani.
Ndio. Ndio. La kilimo. Ndio. Ukulima ndio nguvu kazi ya vijana na ndio maendeleo, kwa sababu sisi tumechagua kukaa kijijini huku ni kulima, tuepukane na ile kutokana na ile dhana kusema eti vijana hawalimi. Vijana tunalima, hata mimi mwenyewe niko hapa sokoni, lakini hii ni mali imetoka shambani kwangu mwenyewe. Nimenunua kiasi kichache, lakini mara nyingi kikubwa sana natoa shambani kwangu mwenyewe. Na Mungu amenijalia, nimejenga nyumba kupitia shambani kwangu mwenyewe kwa mkono wangu mwenyewe. Na hivi najitafutia tu riziki kwa ajili ya vijana waweze kula. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tuachane zile habari za kukaa vijiweni. Kukaa kijiweni kuna mambo mengi. Kwanza sasa hivi kuna ukatili wa kijinsia. Unaweza ukaja ukajikuta mtu tu unakuja unasingiziwa kesi ambayo haina maana yoyote, kwa sababu kila siku mtu akiamka anakuona wewe upo kijiweni. Mtu anajiuliza huyu anakula, anaishi vipi, anakula vipi, anavaa vipi? Kwa hiyo mtu atakutathmini mara pili mara tatu, mwisho wa pili anakuja kuambia huyu ni mwizi. Kumbe sio mwizi, maskini ya Mungu wala nini. Unajitafutia mwenyewe riziki yako unavyojua mwenyewe. Lakini kama mtu anakuona unakwenda shamba, hawezi kukuzania kama wewe ni mwizi, anajua huyu ana shamba lake na ana maisha yake mazuri tu, wala sio muongo. Yaani ndivyo tu vijana wenzangu, tujishughulishe na kazi za shamba. Asikudanganye mtu, shamba alimtupi mtu. Jinsi unavyolima wewe mwenyewe ndio kipato chako. Unaona bwana? Lakini ukisema tu kijiweni kijiweni tu, humu vijiweni kuna mambo mengi sana, utaishia pabaya. Yaani ni hivyo.
Asante, umetisha sana jamani. Mimi nimelipenda ile nanasi lenye watoto, nimelipenda kwa kweli nanasi jamani, maajabu ya Mungu. Haya basi, kutoka hapa Bungu sina la ziada kwa nyinyi watazamaji wa Haswa TV, na waalika na wakaribishe sana sana mje mjipatie madodo yaliyokuwa fresh, dodo fresh kabisa, madodo mazuri, mafenesi yamenawiri, yamenenepa. Mjitokeze kwa wingi, mje mnunue matunda kwa afya yenu na familia. Hakikisha muwe mnatunza na muwe mnajenga mwili, sio mnajenga nyumba tu. Wadhamini wangu ni wale, asanteni sana wadhamini wangu wa NCA kutoka dayosisi ama tunaweza kusema dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kunidhamini kufika Bungu hadi sasa hivi naweza kuripoti matukio kama haya. Mmetisha sana, tutakuwa nanyi daima. Haswa TV ni yetu sote, NCA kwa pamoja tupo pamoja.